Lazima Watanzania wanijue kwamba mimi ni kuhani wa Mungu, mimi ni Apostle Joel Yamo, ninatumika. Na katika kutumika nimeona mambo ambayo Mungu ameendelea akifanya. Nimeshuhudia watu wenye ukimwi, watu wenye kisukari, watu ambao kwa namna nyingine walikata tamaa. Nimeona watu wakiponywa magonjwa makubwa sana, na watu wanakuja. Tunakuaga na ibada za maombezi kwa watu wenye shida, na tumeona watu wengi wakimwagika hapa, na kama wale ambao wako mbali nimeshuhudia wanakuja. Tuna maeneo ya watu kulala ambao tunawafanyia watu maombezi. Kuna watu ambao wamekuwa na ugonjwa zile ambazo maisha yao ni dawa. Tumeona wakipona na wakiwacha dawa na waendelee na dawa. So mimi naamini kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Sasa kile ambacho nazungumzia ni kile ambacho hata watu wamethibitisha kwamba maombi yale nimekuwa nikifanya na wale watu wamekuwa wakipona pale ni watu ambao kwa kweli wana ushuhuda, na ushuhuda kwa madaktari wamewapima wakapatikana. Sasa hizi habari za watu leo wanaombewa, lakini hatuoni vyeti vyao, hatuoni kile ambacho kimetokea baada ya maombezi. Ni sharti mtu akifanyiwa maombi, sharti aende akakague afya yake kwamba je, amepona? Huyo hapo ndio tunafika tunasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, hakika huyu ni nabii wa Mungu. Pale ambapo hakuna hizo, basi hatuwezi amini. Ndio maana mimi baada ya mtu kumwombea ninamwambia aende acheki afya yake. Na hiyo ndio tumeona watu wakija hapa na wanaombewa, na hakika wanaenda kuona Mungu baada ya maombi yale tunafanya. Jambo ambalo ningetamani niwaeleze Watanzania na watu wote kwamba watu wajue tu Mungu wa mbinguni. Watu wakijua Mungu na wajue uwezo wake, mtu hawezi kuwa na mashaka katika haya mambo ambayo sasa watu wanaona, kwa sababu ukisema Mungu anafanya mambo yote alafu unakataa Mungu hawezi ponya ukimwi, utakuwa kichaa. Kama unasema Mungu anaweza kila kitu, kila kitu Mungu wetu anaweza, alafu unakataa unaposikia mtu ameponya kisukari, tutakuwa tukuelewi. Mungu wetu anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo akishirikishwa, Mungu anaweza akafanya hiyo.
BMG pamoja daima.